Siku nyingine tena bwana, tunakutana na dada yetu wa kuitwa Maimartha wa Jesse. Kila ambalo linatokea mjini ambalo linahusu trending ya entertainment, Maimartha imekuwa kimbilio letu. Anasema msema kweli daima, mpenzi wa Mungu.
Mpenzi wa Mungu, karibuni.
Mambo ni mengi sana Damai, kama unavyotuona ndugu zako, kimbilio letu ni wewe.
Ndiyo, ndiyo. Jamani, karibuni, karibuni sana.
Yeah. Mara nyingi tumekuwa tunafanya interview, tunazungumza mengi, lakini mengi ambayo tumekuwa tukiyazungumza mara nyingi ni mahusiano ya watu maarufu.
Ndiyo, ndiyo,
Diamond Platnumz na Zuchu imekuwa ni moja kati ya mada zetu kila siku kutokana na maisha yao ambayo yalikuwa yanaenda.
ndiyo, ndiyo,
Finally jana bwana, wanasema Diamond kafunga ukurasa, lakini wapo ambao hawaamini kama ukurasa umefungwa kweli au kuna mambo yanaendelea.
ndiyo. Mm, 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 mm.
Maimartha wa Jesse, msema kweli daima, mpenzi wa Mungu.
Mpenzi wa Mungu. Diamond na Zuchu walioana. Ilikuwa tarehe 9 mwezi uliopita. Walioana, na wakati wanapata baraka za ndoa walikuwa watano tu katika ndoa ile, ambapo hakuhusishwa ndugu yoyote wa Diamond, kina Ricardo na kadhalika, wote hawakuhusishwa. Lakini katika hao watu watano, wa nne alikuwa Zuchu, watano ni Nasibu mwenyewe. Mama yetu, anti yetu Bi Hadija naye pia alikuwepo. Kwa hiyo kwa upande mwingine pia ninachokiona lilikuwa ni jambo la heri, lakini kitendo cha kuficha pia nadhani lilikuwa maamuzi yao.
Yeah.
Ila imekuja kuwastua watu alipoamua kutangaza, na tena sio kutangaza tu kwamba yeye aliwahi kumuoa Zuchu, lakini pia tayari baada ya kutoa talaka tatu. Talaka tatu kweli zimetoka.
Zimetoka kweli
Zimetoka na wamepewa, tena ameziandika Nasibu Abdul mwenyewe. Ni huzuni, lakini same time mi naona Nasibu ni mtu mzima, anajielewa, anajua nini anafanya. Kwa hiyo tusimpinge na tusimueleleze, kwa sababu nasikia kwa sasa anapokea simu nyingi sana za ndugu wa Zuchu kutoka Mombasa. Wanamwambia ulivyofanya sio vizuri, hiyo sio roho nzuri, utapata dhambi. Wengine pia wamefika mbali, yasemwa ndugu wa Zuchu kutoka Mombasa. Wanamwambia wewe Nasibu, kwani mama yako vipi? Kwani yani seems like kwani unamsikiza sana mama yako? Kwa hiyo kuna vitu vingine jamani, tujifunze kuwaachia familia wenyewe.
wenyewe. Talaka zimetoka tatu.
Ndio.
Sababu ya talaka kutoka ni nini?
Yasemekana nidhamu. Masuala ya kusema kila kitu unajua, wadogo zangu wa kike, tulieni. Kipata mwanaume, wanaume wengi wa aina hii, ama niseme wa siku hizi, wanapenda mwanamke msikivu. Mwanaume yeye ndo atoe maelekezo. Sasa mwanaume yasemwa kwamba Nasibu akizungumza neno moja, Zuchu anamalizia maneno 11. Kwa hiyo twende kwa kiasi, na nimehuzunishwa na muonea huruma Zuchu kama mama, kama mlezi, mzazi, lakini mwisho wa siku mabinti zetu, wadogo zetu, twende taratibu.
Sasa inakuwaje kama talaka tayari zimeshatoka, lakini tumemwona Mama Dangote mwenyewe, Mama Diamond kashare na kamtakia heri kijana wake, na unasema talaka tayari zishatoka?
Twende taratibu.
Nijazie hapo hapo Damai. Kwenye hii story zipo pande mbili tofauti zinazoiposti hiyo habari. Kwenye familia hiyo hiyo ya WCB wapo watu wanaompongeza Diamond kwa kuingia kwenye maisha ya ndoa, lakini wapo watu wanaoamini kwamba kulikuwa na ndoa ambayo ilikuwepo kimya kimya na ishavunjika. Sasa kunakuwa na mkanganyiko hapo.
Jamani, sinazungumza Kiswahili mnanielewa. Ndoa imevunjika na kuna kitu rahisi na cha kuogopesha kama mtu kama Mama Dangote anaposti, anampongeza mwanae, hongera sana.
Hamtagi Zuchu, haonekani Zuchu kwenye hiyo video. Jamani, kitendo kama hicho tu tayari kinaonyesha ishara. Na Nasibu ameandika vizuri kabisa, niliwahi kuoa, nitarudi kuwaelezea.
Ilikuwaje?
Dada zake tupo tunamsaidia kuelezea ile asije akachoka kwa kweli. Ehe, lakini kati ya watu ambao mimi mwenyewe binafsi nilisema jamani mama basi nyamaza, ni Mama Dangote. Uhusiano wa Mama Dangote na Zuchu tangu kitambo ni wachui na paka. Hawaelewani kabisa.
Leo.
Hawaelewani kabisa. Na hata kipindi ambacho Zuchu anakaa kwa Nasibu, ilikuwa nishai kuzungumza, Mama Dangote anajiselfisha kwa nyuma ya nyumba, Zuchu anajiselfisha kwa mbele ya nyumba. Lakini pia sio hayo tu, hata ruksa sasa hivi Zuchu hana kuingia kwenye ule mjengo.
Nyumbani kwa Diamond.
Yes, haruhusiwi. Amri ishawekwa marufuku. Na sio kuzuiliwa tu kuingia, hata utaratibu wa ndani mle tayari umeshabadilishwa ili kuepusha ule usumbufu wa hapa na pale.
Na pale. Ndani ya nyumba humo humo ulitoa taarifa kwamba pia kuna dada wa kazi ambaye alikuwa kwenye mashaka fulani baada ya kutoa siri. Ya kweli.
Yes, dada huyo ni upande wa kina Zuchu, nitarudi kuzungumzia, lakini kwa upande wa kina Nasibu, mfanyakazi aliyekuwa awali. Wajua Zuchu pia naye ana watu wake, anajua jinsi ambavyo anaishi nao. Naweza nikazungumzia neno jingine, ana wema wake kwa watu wake, ya Rabbi. Kwa hiyo kuna wale watu ambao yani nadhani familia ya Nasibu alihisi hawa wako na Zuchu, wakawekwa pembeni, wameletwa wengine ambao hata mama ukimwangalia mama Dangote, mama Nasibu ni mama tayari jamani, mtu mzima. Tumpunguzie, kuna vitu vingine tumpunguzie, kuna vitu vingine tumpe pole. Amekutana na kashikashi.
Yeah.
Nadhani sasa hivi kapumzika, kakutana na kashikashi la Kizanzibari. Sio mchezo.
Kwa hiyo inawezekana Mama Dangote kaposti jana kumpongeza Diamond, lakini moyoni anashukuru kwa kinachoendelea.
Si ndio michezo yenu tu ya mitandao ya kijamii, mtu akiamua kuposti anaposti. Lakini ni hatari. Mimi naomba niwakemee kabisa.
Lakini kuna video ya Mama Khadija Kopa pia ambayo kama anafurahia.
Ni hatari. Ile siku alikuwa anatoka harusini Mama Hadija, nimekwambia amehudhuria, alihudhuria na zilikuwepo, wamezihold.
Sio video ya jana, yeah. Yeah.
Kilichotokea tangu tarehe 9 mpaka leo hii, habari hizi imekuwa ngumu kufahamika, ni kwa sababu waliokuwa wamezihold zile video ni watu ambao hawaelewani na Zuchu. Kwa hiyo ilionekana wazi kwamba zitakaposambazwa wao wataonekana wameshindwa. Kwa hiyo bwana we, hizi video bwana, mwisho wa siku zitakuja kuliki tu. Nasibu malizana nazo. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo imekuwa. Lakini mwisho wa siku nikiwa kama mzazi bado siti kuongea na Zuchu. Ndoa sio kila kitu kwenye maisha. Tayari ana misingi ya kupata pesa yake, tayari ana misingi ya kufanya kazi yake. Afanye kazi yake vile ambavyo. Najua sasa hivi baada ya talaka hii akimwangalia Hamisa sasa naona anamuelewa. Akimwangalia Zari naona sasa anamuelewa. Akimwangalia Wema Sepetu anamuelewa kutokana na historia yao na Diamond na yeye vile ambavyo alikuwa akiambiwa anawajibu watu hivyo. Hatumkomeshi, hatumkomoi Zuchu, lakini hii ndio dunia. Na mimi ni muombe tu Zuchu amwepushe mama. Hadija asimshirikishe sana. Mama Hadija unajua mtu mzima, ambakishe. Mama Hadija ametengeneza heshima yake kwa miaka nenda rudi. Tunamheshimu mpaka leo. Kwa hiyo kitendo anachomuingiza ingiza, kuna vitu, kuna mahali atakuwa anaguswa guswa, alafu iwezekana akavunjiwa heshima, lakini sio kuvunjiwa heshima pia. Yule mtu mzima ana mambo yake ya kiutu uzima, sija kampa pressure.
Dama Imatha
Ina maana mpaka kufikia Lux ya Jux final, ina maana Zuchu alikuwa tayari kashapewa talaka.
Kashapewa talaka.
yake ilishatoka.
Ilishatoka.
Damai, ukilivaa jambo unaliingia kweli kweli. Pengine ulishapata faili zima la mahari ya Zuchu ilikuwaje mpaka kuolewa?
Nitarudi kuongea siku nyingine hilo. Ninalo.
Siku nyingine.
Na nitarudi kuongea siku nyingine. Ndio, lakini kina Ricardo wote wengi wengi, familia nzima ya Mama Dangote haikuhusishwa. Alihusika Mama Khadija Kopa tu. Jamani, kuna kitu cha kujifunza.
Pengine Diamond aliogopa akihusisha ndugu zake kutatokea mtafaruku.
Watu wana akili. Diamond alitekwa na mapenzi ya Zuchu. Kwa hiyo kuna mahali unaweza kusema Zuchu naye kaweza. Kuna tabia ya watoto wa Kiswahili, nyinyi vijana wa Kiswahili huwa mnayo. Mwanamke akilia sana ndoa unamuoa. Shamuoa, ngoja nimuoe basi, akae hapo atulie. Nadhani hicho ndicho ambacho alifanya Nasibu. Lakini baada ya muda anaona ish, mbona mambo yanakuwa hivi bwana, huyu bwana hafai. Ta, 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 ta. Lakini kuna jinsi ambavyo Zuchu ameweza, ila namshukuru Mungu amepewa talaka tatu wakati ambao hata maskini astaghfirullah, Mwenyezi Mungu asamehe, hajaondoka hata na mtoto. Wajua ange soko alo mbaya, lakini angeondoka tena na mtoto, angeanza tena tuanze kulea, tuanze sasa sijui nini malezi ya mtoto. Kuna jinsi ambavyo amewin, lakini kuna jinsi ambavyo Zuchu amedhalilika. Lakini hulka yetu sisi wanawake wa Kitanzania hatukucheki Zuchu, tuko na wewe, tuko na wewe mguu kwa mguu, tutakwenda huko ma YouTube, tutakusapoti, lakini rudi hapa, fanya kazi, mapenzi yapo tu.
Kwa kilichoendelea baada ya Zuchu kuachana kimahusiano na Diamond, wewe unamshaurije aendelee kubaki WCB, aendelee kufanya kazi au ni muda sahihi wa kujitafakari pengine na kuanza kujitegemea?
Anaweza akabaki WCB. Anaweza akabaki akafanya kazi yake, jira za nini? Anaweza akabaki akafanya kazi yake, maisha mengine akaendelea. Kama Mbosso ameondoka sababu ya yeye Bizuu. Leo hii hata yeye akibaki au akiondoka, kwani kuna tatizo gani?
Yeah. Kumbe Mbosso sababu ilikuwa ni Zuchu pia kumbe.
Yeah, of course. Ndio.
Ilikuwaje kwa Mbosso? Yaani
Ya, tutaongea siku nyingine, lakini elewa hivyo tu. Yes.
Maimartha, huoni kwamba wanamwathiri labda Zuchu pia kisaikolojia, wanampongeza kipindi ambacho ameachwa?
Habari nilizo nazo mimi kwa sasa, Zuchu yupo na watu wa karibu wanamsimamia ili asiweze kujidhuru. Nasema tena, habari nilizonazo mimi sasa hivi kuhusiana na Zuchu, yupo na watu wa karibu wanamsimamia ili asiweze kujidhuru. Yeah. Yaani yuko kwenye usimamizi maalum ili asijidhuru kutokana na kashikashi alizokutana nazo. Na kwa wakati huu pia tumuombe Zuchu. Zuchu, Zuchu, Zuchu. Maisha haya yapo tu. Muziki wake unapenya. Watu tunamuelewa. Tunamuunga mkono. Mahusiano haya yapo. Atafute pesa. Alafu akishakuwa na hela yake ataamua tu, mimi nataka mwanaume wa aina gani.
Ila gani?
Kiukweli ni huzuni.
Atampata hata Kevichazi.
Atampata Kevichazi.
Atampata atamsaidia.
Maimartha, unahisi labda Mama Dangote apate mkwe wa aina gani ambaye ataendana naye, kwa sababu kama mkwe tajiri alimpata Zari, mambo yakabadilika, kina Tanasha, kwa Zuchu ndo hivi mambo tena yanabadilika. Apate mkwe wa aina gani kwa mtoto wake, labda ataridhika.
Lakini pia kujazia kwa Mameni hapo, mara mwisho ilikuwa ni birthday ya Diamond, nadhani kina Juma walimpigia simu Mama Dangote wakamuuliza swali kuhusu mkwe anayewishi kwa mwanae, akasema kwamba atamhitaji tu mwanamke ambaye atamkumbusha Diamond mambo ya swala na kumkumbuka Mwenyezi Mungu muda wote. Pengine Zuchu ameferi kwenye hilo.
Ukiniuliza Mama Dangote anahitaji mkwe wa aina gani kwa kijana wake Nasibu, mimi naweza nikasema wa aina yoyote, japo yeye mwenyewe ashasema kama ulivyosema kwamba apate mkwe au Nasibu apate mke ambaye anamkumbusha masuala ya sala na kadhalika. Lakini nikirudi nyuma nikikumbuka kuhusu Zari, mi Zari naona Nasibu mwenyewe alishindwana naye. Mpaka leo Zari ana mahusiano mazuri na Mama Nasibu, Wema ana mahusiano mazuri na Mama Nasibu. Kuna wanawake wengine naomba niwasahihishe, Nasibu mwenyewe ndo alishindwana nao.
Tumpunguzie mzigo yule mama. Yaani tumpunguzie pia mzigo wa Khadija Kopa, tumpunguzie mzigo pia huyu mama. Hebu tuwaache wenyewe. Yani kuna vitu tunaona wazi kwamba alishindwana navyo yeye mwenyewe Nasibu.
Si.
Lakini kwa hili lipo la kujifunza. Yes.
Wifi wanafiki sana.
Okay, lakini kuna message tumeiona ya Harmonize akimsakama Diamond kwamba alimuoa Zuchu ili endelee kubaki Wasafi. Unahisi pia ilikuwa ni moja kati ya sababu zilizomsukuma Diamond aende kumuoa Zuchu?
Hapana, sio kweli. Sio kweli bwana. Kwa Wasafi gani hii? Hapana, sio kweli. Wale walioana kwa mapenzi yao, walielewana kwa mapenzi yao. Wakaamua kabisa, we mpaka mnachukuana watu watano, hakuna wanja, hakuna makeup, hata lip shine, unaenda kuolewa kwa shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa shehe wa mkoa.
Yale ilikuwa mipango yao, sio nyumbani kwenu wala sio nyumbani kwa Nasibu, ile ilikuwa mipango yao. Ila nilichokiona, Zuchu kajua kumpumbaza Nasibu.
Sika mambo yale ya viungu mvunguni kwenye kitanda ya kipindi kile ya jirani.
Inawezekana, lakini Zuchu kajua kumpumbaza Nasibu. Zuchu kajua kumnyoosha Nasibu. Nasibu kapita kote huko hajaoa. Kapita kwa Wema, kapita kwa Hamisa, kapita kwa Zari. Zari na utajiri wake wote ule, lakini kaja kuolewa Zuchu. Kuna kitu ambacho Zuchu anacho. Na mimi nimwambie tu Zuchu, tulia, usimjuaje mdogo wangu. Mimi unajua jinsi gani Zuchu nakupenda. Tulia, fanya mambo yako, fanya kazi zako, au mengine yote yatafuata. Kiufupi kuna mahali Zuchu ameweza.
Ameweza. Damai, tumezungumza mengi sana upande huo, tuhame kidogo bwana.
Ndio.
Aunty Ezekiel na Mose Iyobo bwana.
Ndio.
Mambo nayo mfu kurushiana matusi na nini, kama wazazi kile kitu ni sahihi, na pia nyie wanafamilia wa ICU mnatajwa kuwa chanzo cha haya yote yanayoendelea.
Ndio. Hatuwezi kuwa chanzo cha haya yote yanayoendelea sisi madaktari wa ICU, lakini ambacho tunakiona ni kwamba kama vile walikuwa na jambo lao, alafu sisi ndio tumefanya wamefunguka. Walikuwa na jambo lao, sisi ndio tumefanya wamefunguka. Na kwa namna hiyo mimi ni washauri Anti na Moze, wale ni wazazi, hawatakiwi kuacha kuheshimiana kwa sababu wana watoto. Nimepata nafasi ya kuzungumza na anti kwa wakati wangu. Nimemwasa atulie, wana mtoto. Kusa naye pia nimezungumza naye atulie, tukiwa kwenye interview pale. Wajua wana mtoto, wajua mtoto ni hazina, alafu mtoto ni malaika. Anapokuja haji kwa sababu mimi ninataka nikazaliwe kwa fulani na fulani. No, mtoto anakuja kama malaika. Kwa hiyo ni nyinyi wazazi, anapokuja mnamheshimisha vipi? Mimi namuomba Kuki, Mama Kuki na Mose hiyo wamheshimishe Kuki. Yeah.